Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, msanii Diamond Platnumz ameamua ayamalize na mzazi mwenzake ambaye ni mwanadada Hamisa Mobetto. E bana, hao watu wawili tunafahamu walikuwa na ugomvi mkubwa sana kuhusiana na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, na inavyosemekana msanii Diamond kwa sasa hivi ni kama vile amejutia makosa yake baada tu ya kufahamu ukweli wazi kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ni damu yake. Sasa ikumbuke wazi hapo kipindi cha nyuma msanii Diamond Platnumz alikuwa akiruka, alikuwa akigoma kabisa. Hamisa akimwambia huyu mtoto ni wa kwako, yeye anakataa kwa sababu tu anakuambia hakuna mtoto ambaye anapatikana siku moja. Sasa hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana Hamisa Mobetto, na tuliwahi kushuhudia kwenye mitandao ya kijamii Hamisa Mobetto aliwahi kuzungumza waziwazi kwamba anapata wakati mgumu sana kumlea mtoto wake Dylan, kwa sababu ukiangalia Dylan anajua kabisa Diamond Platnumz ni baba yake na anamuona kwenye ma TV, anamuona akifanya show, anamuona akiwa anaenjoy na watoto wengine, lakini Diamond Platnumz hajawahi kabisa kusema basi atenge muda kwa ajili ya kwenda kumsalimia mtoto wake ambaye amempata na Hamisa Mobetto. Ilikuwa ni nadra sana basi mtoto Dylan kumuona baba yake. Mara chache sana Hamisa anakuambia Diamond alikuwa akipiga video call na anaongea na Dylan. Dylan anamueleza mambo yake ya shule, anamueleza vitu vingi tu na wanaongea kama mtu na baba yake. Lakini msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile ameamua kujutia, lakini pia ameamua kurudi nyuma na kumwangalia huyu mtoto kwa ukaribu. Ukiangalia baada tu ya ile interview ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa kule nchini Marekani na kujibu wazi kwamba watoto wake wote anawapenda na kitu ambacho yeye anakifanya kama baba basi ni kutimiza majukumu yake. Sasa Diamond ni kama vile kwa sasa hivi ameamua kutulia, ameamua kumkubali huyu mtoto na ameamua kumlea yeye kama baba, basi pia Hamisa Mobetto kama mama. Ni baada tu ya Diamond kufanya hivyo na kutuma zawadi nyingi sana baada tu ya huyu mtoto kutimiza miaka 8 katika siku yake ya birthday, basi msanii Diamond Platnumz tunafahamu alikuwa kwa nchini Marekani, lakini alituma zawadi nyingi sana kumwelekea mtoto wake Dylan, na Hamisa Mobetto alifurahi mpaka kufikia hatua akamwaga machozi na kuona kama amepambana kwa kipindi kirefu sana na msanii Diamond. Kwa sasa hivi lile somo ambalo Hamisa alikuwa akimpatia ameweza kulielewa lile somo kwamba huyu mtoto ni wa kwako, huyu mtoto unatakiwa kujua ni damu yako. Sasa kosa la yule mtoto lilikuwa ni nini? Mtoto yule alikuwa hana kosa lolote. Kosa lake ni kutokufanana tu na baba yake. Au Diamond Platnumz alikuwa anamaanisha kitu gani? Kwa nini alikuwa anamsumbua sana Hamisa kwamba yule mtoto sio wa kwake? Lakini baadaye msanii Diamond sijui amefikiria nini, sijui kwenye kichwa chake ameweka nini, lakini kwa sasa hivi ameamua kabisa moja kwa moja basi kumwangalia mtoto wake, lakini pia kumuonesha kwenye mitandao ya kijamii. Ni mara tunaweza kusema ni mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz anajivunia kuwa na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Hatujawahi kabisa kuona wala kusikia msanii Diamond anamsapoti kwa chochote kile mwanadada Hamisa Mobetto katika malezi ya huyu mtoto, lakini baada tu ya ile interview ambayo Diamond alizungumza huko nchini Marekani, bana tumeweza kufahamu wazi kwamba Diamond anamlea huyu mtoto, lakini pia anatoa kila kitu, analipa ada ya shule na kufanya mambo mengi sana ambayo sisi tulikuwa hatuyafahamu, na Hamisa hajawahi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu ambacho kwa sasa hivi Hamisa Mobetto anajivunia ni kwamba msanii Diamond ameamua kuchukua majukumu yake kama baba na kumwangalia huyu mtoto, na ni kitu ambacho Dylan ana furaha sana. Ukiangalia watoto wengi sana wa kiume huwa wanapenda sana kuwa karibu na baba zao kwa sababu tu wanajua baba ni rafiki wake wa kiume. Sasa ukiangalia kwa huyu Dylan bana, kwa sasa hivi tunaweza kusema hatuwezi kusema labda yuko mpweke sana, na hiyo yote ni kutokana na Hamisa Mobetto ameolewa kwa sasa hivi. Yule Stephane Aziz Ki amekuwa ni baba yake ambaye wa kumlea tunaweza kusema. Sasa baada ya Diamond kuonekana kama amerudisha mapenzi kwa mtoto wake na kukubali kwamba yule mtoto huyu Dylan ni mtoto wake bana, kuna baadhi ya comments zimekuwa ni nyingi sana. Kuna wengine wakiwa wanazungumza huenda ni kwa sababu tu amemuona Stephane Aziz Ki yupo karibu na mtoto wake na ndio maana labda wivu umemuingia. Ukiangalia katika siku ya birthday ya huyu Dylan ambapo ametimiza miaka 8 basi mwezi huu bana, tulishuhudia Stephane Aziz Ki aliweza kumposti na kumwandikia happy birthday my son, lakini baadaye alimtoa out na mambo yalikuwa ni mengi sana. Yule mtoto alifurahi na kuenjoy sana na mwanakaka Stephane Aziz Ki, lakini baadaye Msanii Diamond akaona hapana, hata kama sijafanikiwa kumposti, basi at least nitume zawadi nyumbani nioneshe ni kwa namna gani na mimi najali. Na Hamisa Mobetto alifurahi sana baada tu ya kuona Diamond na yeye ameanza kujali kwa mtoto wake. Ni kitu ambacho kinamfurahisha na wanawake wengi huwa wanapenda sana bana watoto wao wapendane na wazazi wao wa kiume, kwa sababu ukiangalia bana mtoto anapolelewa na mzazi mmoja kuna kitu ambacho kama vile anakikosa hivi. Sasa Diamond ameamua kusolve hilo jambo na ameamua kwa sasa hivi kuweka kila kitu sawa. Na siku ya leo bana imeshangaza sana watu wengi. Kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Diamond, Hamisa Mobetto pamoja na huyo mtoto wao Dylan wakiwa wameenda katika moja ya supermarket kubwa sana, wakiwa wanaenjoy, wakiwa wananunua vitu na mtoto wao, wakiwa wanafanya mambo mengi sana, na ni jambo ambalo limeendelea kuwafurahisha sana mashabiki wa msanii Diamond na kuona ni kwa namna gani msanii Diamond anaona umuhimu wa kuwa na mtoto wake kwa sasa hivi. Lakini imekuwa ni tofauti kwa upande wa pili, wale watoto ambao Diamond alikuwa akiwajali na kuwapenda sana, watoto wa Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan, imekuwa ni tofauti. Ukiangalia Tiffah na yeye amezaliwa mwezi huu huu, lakini msanii Diamond hajamposti, hajamtumia zawadi, hajamfanyia chochote. Lakini katika kwa Nillan imekuwa ni tofauti, amemtumia zawadi na kwa sasa hivi wameamua kwenda kufanya manunuzi pamoja na mama yake na mambo mengi sana wameweza kufanya na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Huenda Diamond anatumia tu kama kumuonesha wivu Zari the Boss Lady, au kuna kitu gani kinaendelea? Kwa nini ameacha kuwa support au tuseme ameacha kuwa karibu na watoto wake wale wawili Tiffah pamoja na Nillan? Na ukiangalia sio rahisi kwa msanii Diamond bana katika siku ya mtoto wake ya kuzaliwa ya Tiffah asimposti wala asimtumie zawadi. Imekuwa ni kawaida yake yeye kama baba huwa anatuma zawadi, kama yupo hapa Tanzania huwa anaenda kabisa South Africa, wanaenjoy na kufurahi na mtoto wake pamoja. Lakini imekuwa ni tofauti sana kwa sasa hivi. Diamond ameamua kuwekeza muda mwingi sana kwa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto na kufanya mambo mengi sana ambayo huyu mtoto basi yanamfurahisha, na yeye kama baba ameamua kucheza pati yake. Ni furaha kubwa kwa Hamisa Mobetto. Ameteseka kwa kipindi kirefu sana, amefanya vitu vingi sana ili mradi Diamond aweze kumkubali huyu mtoto. Ukiangalia walishawahi kupima vipimo vya DNA zaidi ya mara moja, na Diamond bado akaendelea kukataa na kugoma kwamba huyu mtoto sio wa kwangu. Huenda kulikuwa kuna ugomvi kati ya mzazi na mzazi, na ndio maana ikapelekea Diamond kumsusia huyu mtoto, au kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia ambacho sisi tulikuwa tukifahamu. Lakini kwa sasa hivi Diamond pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto tunaweza kusema wapo sawa na bado wanazungumza kama mtu na baba yake. Na Hamisa Mobetto hiyo ndo furaha yake kubwa, anaona mtoto wake na yeye ana nafasi kubwa sana kwa baba yake. Hata kama bana waliachana kwa ugomvi huko nyuma, mtoto hana makosa yoyote. Wao kama wazazi waendelee kumwangalia mtoto wao na mtoto aendelee kuwa na furaha, na hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho mzazi anatakiwa kukiangalia. Mtoto akiwa na furaha, basi nyie hata mkichukiana mtajua wenyewe. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.